Leo ni siku ya kwanza, tunasema leg 1, ambapo tuko tuna stage sita na tumeweza kuzishuhudia katika stage za Soysambu, alafu tukaenda kwenye stage Elementaita, tukamaliza na stage ile ya Sleeping Warriors. Ni stage ambazo kila moja ina aina yake ya terrain, kwa maana ya kwamba stage ya Soysambu ni stage ambayo ina twist and turn, lakini ina vumbi la kutosha, tusema ile dust dust kweli kweli, lakini ni moja kati ya stage nzuri. Elementaita ni stage fupi, lakini ina changamoto zake, ila Sleeping Warriors ndio ilikuwa ni shughuli, kwa sababu mvua ilinyesha kidogo, kwa kukaa kuna water splash, lakini kuna mawe mengi sana, madereva wengi wametoka huko wamepata pancha. Kwa tumeweza kuwa na siku ambayo ilikuwa ni ngumu. Katika gari 19 ambazo zimeanza, ni gari 7 ndiyo zimeweza kuhitimisha katika service park hii ya KWS. Niko na David Matete hapa. David Matete, tumekuwa katika vumbi la kutosha kabisa.
Yes. La kutosha kabisa.
Tumeweza kushuhudia stage 6 ambazo zilikuwa zina ugumu wake, gari 19 ambazo zimeanza, tumeshuhudia gari 12 zikiwa zimetoka.
Zimetoka ya.
Nini unafikiri kimepelekea gari hizi kushindwa kumanage ama kustahimili katika stage 6?
Asante sana Michael. Kwa kweli kabisa ilikuwa ni rally nzuri sana ambayo ilikuwa inaendelea na leo zimepigwa stage sita, lakini katika hizo stage sita ni zile zile stage ambazo tulikuwa tumeziongelea jana kwamba hizi ngoma ni tough sana, ita determine drivers wanaingia wanaattack vipi hizi stage kuweza kupata matokeo au kupata times nzuri za kuweza kumaintain. Tukasema kabisa rally kamili ambayo itakuwepo ni leo na Jumapili itakuwa ni kumalizia tu zile sehemu ambazo katika zile rally ngumu. Kwa hiyo kwa stage za leo nilitegemea sana kutakuwa na DNF kadhaa, watu wengi sana watapata matatizo kwa sababu ndio nature ya stage zenyewe. Soysambu, Elementaita na Sleeping Warrior ni stage ambazo ni tough kweli kweli. Hata ukiangalia rates ya gari ambazo zilikuwa zinaharibika kipindi wakati inaitwa Safari Rally, zilikuwa ni gari nyingi ambazo zinaharibika. Kwa hiyo sasa na kipindi kile entry zilikuwepo nyingi, kwa hiyo unaweza kukuta gari 30, 40, kwa hiyo unakuta 15 au 20 zinatoka, half of it ndo zinaweza kunani. Kwa hiyo expect kwamba gari nyingi zitaumia, na kwa namna hiyo nilikuwa nafikiri labda madereva wengi watajaribu kucheza ile wise kwamba let's go for a clean drive alafu baadaye tutaona, lakini imekuwa tofauti. Unajua watu wanaona kwamba hii ndio nafasi yao ya ku attack. Kama unaweza kumuona Karan Patel jinsi alivyo attack mpaka akapiga bonge ya gap sana, lakini akasahau kumbe kuna Sleeping Warrior wanamsubiri
Tuanzie hapo kwa Karan Patel ambaye tumeweza kuona pamoja na kwamba gap ya points ya dakika 6 dhidi ya Leroy, lakini tunaona anapata changamoto ya drive shaft inampelekea stage ya mwisho kudrive tu just to cruise kwenda kumaliza.
to cruise kufika service. Yes, ni kweli kabisa. Karan alikuwa moto sana na hata tuliona jinsi alivyokuwa na attack position yake, is a good driver, very tough, very strong na ana gari bora ambayo inaweza kumpa matokeo katika muda wowote, na tulivyoona katika stage ya kwanza amechukua, stage ya pili amechukua, ya tatu amechukua, hadi ya nne, lakini baada tu alipovunja drive shaft katika zile stage mbili ambazo zilikuwa zinaungana hazina service, ndio zikafanya aendelee kulimp mpaka akaingia service, lakini kama angekuwa ameenda easy, ina maana shughuli ingekuwa kubwa sana na Leroy na hata Jerome pia alikuwepo pale, unajua naye silent killer, kimya kimya, lakini alikuwa anawakaribia.
Kati yake yeye na Leroy. Tumemwona Jasmine Chana akiwa na Ravi wakiwa car number 1, wamejaribu ku maintain pace yao, hawakupata changamoto nyingi. Group NK labda ilikuwa wanakwenda kulingana na pace yao, wanaacha watu wapambane huku nyuma.
Ya, ni hiyo ni kweli kabisa. Nahisi alikubali kwamba ile ligi ya R5 wacha niache, yeye atakuwa na ligi yake. Kumbuka yeye ndo alikuwa na sweep. Baada ya wale jamaa kufanya qualifying wakachagua zile position zao, Karan akasema mimi naomba nisafishiwe njia. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna, inabidi Chanas waanze. Kwa hiyo ameenda na pace yake, nafikiri alikuwa smart na wise, kwa hiyo akupata any trouble katika njia zake, na hiyo ni kuonyesha kwamba jinsi gani amekuwa mature, jinsi gani kwamba experience yake na navigator wake inawabeba.
Skoda zimetoka, Ford zimebaki, unasema nini hapo?
Hapo sina la kusema, lakini vita ilikuwa kali sana. Imagine Skoda out,
Ford zimebaki.
Ford zimebaki. Ina maana sasa inatupa picha gani kwamba hapa inakuwaje? Na hiyo ndio inavyokuwa kwamba wakati mnashambuliana basi tegemea mawili, kupigwa au kupigwa. Kwa hiyo leo Skoda zimekalishwa rasmi kabisa, utawala wao umeisha.
Umekwisha.
Yes.
Ford ndio zina shine.
Ford zina shine. Leroy Gomes anapeperusha bendera ya Ford. Karan Patel naye yuko mbele kabisa. Kwa hiyo bila shaka Virani pamoja na Amandraji wakafanya homework vizuri kuhakikisha, sina hakika kama kesho watarudi, lakini let's hope kama wanaweza wakacheza Super Rally kesho.
Lakini tumeshuhudia gari nyingi zikitoka kama wakina Izamiza mapema tu, Sachania akatoka, lakini tunakuja kuangalia kina Paras Pandya nao wametoka mapema, lakini kikubwa kabisa tunamuona McRae Kimathi naye akitoka kwenye mashindano. Kuna mtu akaniambia kwamba choice aliyoifanya McRae kukubali kuwa car number 2 akijua kabisa Karan ameopt kwenda car number 3, kwa nini asiopt kwenda car number 1 ili awe katika position nzuri ya kwenda, yani hana pressure. Ina maana hapa nyuma lazima kutoka kuna mtu mwingine.
Hapa nyuma Yes, ni kweli, ni kweli. Sasa hawa wote ni driver wa Kenya eh? Hawa wote ni vijana. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na ka battle fulani hapo katikati ambapo kaliweza kumpa pressure McRae Kimathi, lakini kiukweli gari zina tofauti kubwa sana. Hauwezi kusema Rally 3 itaweza kukimbizana na R5, na ni vitu viwili tofauti, na hata experience pia.
Kwa nini akuopt kwenda car number 1?
Sasa hapo labda kuna namna
Na ukijua kabisa una choose number 2 wakati unajua Karan yuko nyuma.
unajua Karan yuko nyuma na hapo inategemea sasa, kwa sababu kusweep nayo ina tatizo lake, kuna wanyama, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo yes, it's clean road, lakini kuna zebra, kuna giraffe, kuna nini.
It's a clean road. Closed stage.
Ingawa kitu kizuri sana nimeona kwenye stage, kuna marks kila namna, kuna box kila mahala ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukapata line nzuri au ukaa kwenye position ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Ya, ndio hivyo tunaweza tukakubali tu kwamba alijichanganya au labda alijaribu kufanya competition, alijaribu kujipress zaidi ikawa tofauti, lakini simumuona Jerome Wahome ana relax sasa hivi, ana cruise, yani anasubiri anything can happen tomorrow, alafu tutashangaa Rally 3 inaweza kuchukua ushindi.
Lakini nimemwona Maxim yuko.
Yes.
Unasema Subaru haina mambo, haina mbwembwe.
Subaru haina mambo mengi, Subaru haina mambo mengi hata kama inaumwa
Anaweza kaingia kwenye top 5.
anaweza kaingia. Yaani naona kabisa kama zimebakia gari 7, gari za kesho zitakazokuwa zina points, zina penalty kubwa na stage ni mbili tu. Kwa hiyo kulikava yani sioni. Kwa hiyo anaweza kaingia na Subaru hata kama inaumwa, lakini inaweza kufika kwenye finishing. Hicho ndo nachokuwa na uhakika nacho, kwa sababu natumia Subaru, I know.
Haya mashindano ni magumu. Yaani kwa mfano unamwangalia Raj Barji akiwa na Ford Escort MK ile.
Yeah. Yes.
Ametoka anagia hana clutch.
Yeah.
Ameingia refuel, wamemsukuma sijui kapiga juu kwa juu, clutch kimeingia kavu kavu, lakini amefika hapa bado tunaona amesukumwa, bado ana struggle.
Katembea. Bado ana struggle.
Sijui kama atafanikiwa kuanza kwa leg 2, lakini hii unaiangaliaje kwako?
Hii naiangalia katika utaratibu mpya sana kwamba itakuwa challenge sana kwa Raj Bajo kwa sababu kumbuka, kwa stage ambazo alizocheza alicheza vizuri sana, ingawa alipata matatizo mwishoni, na hata pace yake pia ilikuwa nzuri, hadi kuna sehemu aliwachapa hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ana pace anayo na uwezo nao, lakini sasa gari ina shida na bado nafikiri time ya service ameogopa sana kupigwa penalty. Kwa hiyo gari itaenda hivyo hivyo kwenye holding parc ferme overnight, ikiwa na shida kadhaa. Labda tomorrow wanaweza kukubali kama watapata penalty wa fix kilichopo au waone itakuwaje, lakini gari kama ile Ford Escort MK2 zina changamoto zake, na hiyo unajua gari kuukuu kama ile, kwa hiyo inawezekana alipa mapigo mbalimbali.
Bwana mtazamaji wa Azam TV Racing Show ambao unaendelea kutufuatilia kujua nini ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya katika Equator Rally ARC mzunguko wa pili, mambo yanazidi kuwa magumu. Kuna gari 7 tu kati ya gari 19 ndizo ambazo zitaendelea, lakini kutokana na rules and regulation kuna gari ambazo tunasubiri kuona kama zitafanikiwa kuanza kwenye leg 2, lakini otherwise so far kuna gari 7. Lakini kwa yoyote atakayekuwa anaanza, kwa ambaye hajacheza baadhi ya stage, kila stage ambayo hajacheza anapigwa dakika 10 penalty. Kwa kama hujacheza stage 4 una 40 minutes penalty.
40 minutes penalty.
Kama hujacheza stage 3 30 minutes penalty ya mtu yule.
Alafu unapewa first time ya mtu yule.
Sasa kazi ni kwao, lakini muhimu anasema ni kumaliza. Muhimu ni kwamba umecheza lakini umemaliza, umemaliza rally.
Yes.
Kwa hiyo hayo ndio yamejiri. Tutakuja kuona katika leg 2 nani na nani watamaliza. Stage ya Loldia kilomita 19 na stage ya Kedong kilomita 30 na bana, hiyo inaitwa killer stage.
Yeah. Kedong. Face dust.
So hatujui nani anatoka, hatujui nani atabaki.
Hatujui nani atabaki. Yes.
Kwa hiyo endelea kufuatilia Azam TV, endelea kuangalia luninga yako hapa channel yako ya Azam Sports HD ili uweze kujua nini kinaendelea hapa nchini Kenya, nini kinaendelea katika Africa Rally Championship, Equator Rally hapa nchini Kenya. Naitwa Captain Michael Malue, nipo na David Matete. Tunaendelea kuwepo hapa, tunaendelea kupa burudani, Racing Show, kula vumbi.
Racing show juu.